Yes, on the microphone it's Girl Official Rose D. Kunako taarifa za michezo na burudani, habari za kisiasa, udaku, habari za kijamii unajipatia kupitia Biomedia. Nitakukumbusha kusubscribe, kushare, kulike, lakini pia usiache kucomment. Tuangazie taarifa ya Manara ambaye ametoboa siri uchawi unavowamaliza wachezaji wa Yanga Sports Club. Kilichomkuta Mzize kimemkuta tena Dickson Job. Karibu sana mtazamaji wetu wa Biomedia, lakini pia inawezekana ni mwana mchezo mpenzi wa soka. Tuziangazie taarifa hizi za kimichezo hilo ambako tunaarifiwa kwamba nahodha msaidizi wa klabu ya Yanga Dickson Job yupo mbioni kufanyiwa upasuaji wa goti mara tu baada ya kupata jeraha kubwa katika mchezo wa dabi ya Kariakoo. Jeraha hilo limemtokea katika mechi iliyochezwa kwenye uwanja wa New Amani Complex visiwani Zanzibar, ambapo Yanga ilikabiliana na mahasimu wao wa jadi Simba Sports Club. Na katika kipindi cha kwanza cha mchezo huo, Dickson Job aligongwa na kiungo wa Simba Ino Loemba na hivyo basi akashindwa kuendelea na kipindi hicho, na aliondolewa uwanjani mapema kabisa, na hali yake ilionekana kuwa mbaya mara moja, kwani alionyesha dalili za maumivu makali kwenye goti lake. Sasa baada ya uchunguzi wa awali, taarifa zinaonyesha kuwa jeraha hilo ni la goti na linahitaji upasuaji ili kurekebisha uharibifu ambao ulisababishwa. Na klabu ya Yanga iliamua kumsafirisha beki huyo hadi kule nchini Afrika Kusini ambako matibabu maalum na upasuaji yamefanyika ili kumaliza maumivu na kurejesha afya yake kwa haraka iwezekanavyo. Taarifa za awali zinasema kuwa Job anaweza kukaa nje ya uwanja kwa muda wa miezi miwili au mitatu kulingana na ukali wa majeraha na jinsi ambavyo upasuaji utakavyofanikiwa. Na ikiwa ni majeraha makubwa ya kwanza, inaweza kuchukua muda mrefu zaidi kupona na kurejea mazoezini na mechi nyinginezo. Hii inamaanisha kuwa nahodha msaidizi huyo anaweza kukosa sehemu kubwa kabisa ya msimu, ikiwa ni pamoja na mechi ya ligi na mashindano mengine muhimu ambayo yanakuja katika timu hiyo. Hali hii inafanana na ile iliyowakumba wachezaji wengine wa Yanga hivi karibuni. Kwa mfano mshambuliaji Clement Mzize naye pia tulimuona anaweza kupata jeraha la goti na akafanywa upasuaji wiki kadhaa zilizoweza kupita. Lakini pia Mzize alikuwa akiumia goti moja kwa mara ya pili baada ya kujeruhiwa hapo awali, na upasuaji wake ulifanyika ili kurekebisha tatizo hilo. Sasa timu inakabiliwa na changamoto ya kuwakosa wachezaji wawili muhimu katika nafasi tofauti kutokana na majeraha sawa ya goti, jambo ambalo linahitaji mkakati mzuri wa ufundi ili kudumisha kiwango cha ushindani. Lakini kwa upande wa Yanga hili ni pigo kubwa kabisa kwa sababu Dickson Job si tu beki hodari bali pia ni kiongozi ndani ya uwanja. Uwezo wake wa kusoma mchezo, kutoboa maagizo ama yeye mwenyewe kutoa maagizo na kuwalinda wachezaji wenzake umekuwa muhimu sana kwa mafanikio ya timu katika misimu ya hivi karibuni. Wafuasi wa Yanga wamemwombea haraka apone na kurejea, kwani uwepo wake unawapa nguvu na motisha timu nzima. Sasa upasuaji huu unatarajiwa kufanyika na tayari tunaarifiwa kwamba umekwisha kufanyika ili aanze mchakato wa kupona mapema, na Yanga inaendelea kutoa taarifa za mara kwa mara kuhusu hali yake, na mashabiki pia wanatarajia habari njema za kurejea kwake uwanjani akiwa fiti kabisa. Hii inaonyesha jinsi majeraha yanavyoweza kuathiri hata wachezaji bora zaidi na umuhimu wa matibabu ya haraka na ya kitaalamu katika soka la kisasa. Itakumbukwa kwamba wiki iliyopita msemaji wa zamani wa hapo Dar es Salaam Young Africans, tukimzungumzia bwana mkubwa Manara, aliwahi kusikika akizungumza na akisema kwamba wachezaji wa klabu ya Yanga wasipokuwa makini wanaweza kuisha wote kwa ushirikina, kwa sababu walianza na Mzize kupoteza kipaji chake na wengine watafuata. Sasa ni kile ambacho kimeweza kujitokeza kwa Dickson Job tena kwa mara nyingine. Wadau wa Simba wameunga mkono kauli yake mara tu baada ya taarifa hiyo ya Dickson Job na wengineo pia ambao ni wadau wa soka kutoka vilabu mbalimbali. Sasa mtazamaji, pengine una maoni gani wewe ambaye unatazama Biomedia? Ni kweli kwamba uchawi au Manara alitafuta kiki tu? Unaweza kuandika maoni yako katika hele moja kwa moja, wakati mwingine tutaangazia kwa uzuri kabisa.